Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuna binuri lfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Bushra lana ma'shara alislam inna lana min alinayati ruknan ghayra munhadimi lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umam. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni watoleeni maamkizi mema yenye amani na rahma na baraka, si mengine ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa baraka ni nini? Baraka niwape mfano wa akili ambao tumepewa na wanawachuoni wetu na sisi tuendeleze kusema. Hapa ulimwenguni, hapa Kashi, si ndio Kashi hapa kuna fugwa ng'ombe hapa. Hapa Kashi kuna fugwa mbuzi. Hapa Kashi mbwa wapo, eh? Paka, punda. Ng'ombe mwaka mmoja anazaa mara moja. Mbwa kwa mwaka uzao wake ni mara mbili. Kima chake cha chini ni watoto 6 kwenye tumbo moja. Mara mbili ni watoto 12 kwa mwaka. Ng'ombe anazaa mara moja kwa mwaka, si ndio? Sawa sawa. Lakini mbwa haliwi nyama wala hauzwi. Ng'ombe na mbuzi wanaliwa kila siku. Minada inayofanyika mamilioni ya mambuzi na ng'ombe zinauzwa na kuliwa. Lakini swali, mbuzi na ng'ombe na kina mbwa akina nani wengi? Kwa nini hao wanaopatikana kidogo kidogo ndio tena ni wengi na wanatumika sana, alafu wale wasiotumika sana na wanapatikana kwa wingi mara mwaka mmoja mara mbili, wenyewe tena ndio kidogo, hata robo ya familia ya ng'ombe hawafikii. Tafakuri ya zama zetu, watu wenye akili ndogo hapa ndo, hii ndo maana ya baraka hiyo. Hamumalizi. Wakati mmoja tulikaa na vikao vya wale watu wa hifadhi, tukaambia kuna kitu tofauti kidogo ninapata hapa. Asili ya barabara zilizopo humu nyingi ni ng'ombe zilipita mpaka zikatengenezeka barabara, ndivyo wazee, sivyo? Sasa hivi umeambiwa ng'ombe zikipita zinaleta mmomonyoko. Zilipozuiwa ndo mmomonyoko umekuwa mwingi zaidi. Watu walipozuiwa wasipate wanyama na kula nyama zile ndo zimekuwa chache zaidi. Qur'ani inasema kadiri unavyotumia ndo vinavyopatikana sana. Katika sura Al-An'am kitu kama hicho, eh? Yaani vitu hupatikana kulingana na wingi wa matumizi. Mashehe, tuambieni watu kweli. Tusichague kuwa na hikma tunaodhani ndio hikma ili upendwe. Upendwe na watu alafu uchukiwe na Mungu. Ridha nasi ghayatun la tudrak wa ridha Allah ghayatun la tutrak. Utruk ridha nas, kuwaridhisha watu ni malengo yasiyofikiwa, na kumridhisha Mwenyezi Mungu ni malengo ambayo hayaachi kutakiwa kufikiwa. Ni lazima. Alhikma fi'lu ma yanbaghi kama yanbaghi fil waqti alladhi yanbaghi. Hekima ni kufanya lifaalo au ni kusema lililo hivyo hivyo kama vile linavyotakiwa lisemwe, haramu haramu. Al-adab yastur qalil al-ilm wal-ilmu la yastur qalil al-adab. Tabia nzuri ukiwa nayo, hata ukiwa na elimu kidogo inaonekana una nyingi, lakini ukiwa na elimu nyingi alafu una katabia kabaya kadogo, basi elimu nyingi haiwezi kusitiri wingi ule.
Kale katabia kabaya alikuwa nako. Sheikh.